Israel Peter Mwakyolile. Kufuatia maagizo ya mkutano mkuu iliyofanyika tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2022, Dayosisi ya Konde jana halmashauri kuu ilikaa, na baada ya kukaa ikaja na hati maalum ambayo ni ombi kwenda kwa Baba Askofu Daktari Israel Peter Mwakyolile, na anapenda kuisoma kama ifuatavyo. Baba Askofu Daktari Israel Peter Mwakyolile, kufuatia maagizo ya mkutano maalum wa KKKT Dayosisi ya Konde wa tarehe 22 Machi mwaka 2022 juu ya vitendo vilivyofanywa na aliyekuwa askofu wa dayosisi hii Daktari Edward Johnson Mwaikali, na kwa kuwa hadi kufikia leo ameendelea kukaidi na kushupaza shingo bila kufikia toba, Halmashauri Kuu ya KKKT Dayosisi ya Konde katika kikao chake cha dharura cha tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2022 ilijadili jambo hili na kukubaliana ikuombe Baba Askofu Daktari Israel Peter Mwakyolile kufanya matendo yafuatayo: kuondoa wakfu wa vifaa vya uaskofu alivyonavyo Askofu Daktari Edward Johnson Mwaikali, yaani pete, msalaba, fimbo, kiti na mavazi. Sambamba na kuondolewa wakfu wa vifaa hivyo, pia kumwondolea wakfu Askofu Daktari Edward Johnson Mwaikali, na hivyo kutamka kuwa kuanzia sasa yeye si askofu kwa mujibu wa taratibu za KKKT Dayosisi ya Konde.
Kufuatia kile ambacho katibu mkuu wa Dayosisi ya Konde Mheshimiwa Advocate Mbembela amekisema, natoa maelezo kama ifuatavyo. Hapo jana tuliweza kufanya ibada ya kuondoa wakfu kanisa la Rwanda ambalo lilifanywa kuwa kanisa kuu la KKKT Dayosisi ya Konde kwa msingi huu kwamba hatuwezi kuwa na cathedral mbili katika dayosisi moja. Jambo la pili ni kuondoa wakfu vifaa vyote vya kiuaskofu ambavyo vimenukuliwa kikatiba kwamba ni insignia za dayosisi zitakazoendelea, nazo ni fimbo ya uaskofu, msalaba wa uaskofu na pete. Hivi vimeandikwa kikatiba na vinatakiwa vihamishwe kutoka askofu wa kwanza, askofu wa pili, askofu wa tatu na kuendelea, lakini hadi sasa amevikatalia. Hii ni pamoja na kiti cha uaskofu cha kanisa kuu. Kwa muktadha huu, jana wakfu wa vifaa hivi umeondolewa. Hii ni pamoja na mavazi ya kiaskofu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu KKKT Dayosisi ya Konde ilipoona ugumu wa kuvirudisha vifaa, tukafanya kazi ya ziada kuandaa vifaa vingine ambavyo hapo jana viliwekwa wakfu, fimbo ikiwa mojawapo. Ni kwa nini tulifanya? Ni kwa sababu hatuwezi kuwa na vifaa vya kiuaskofu mara mbili katika dayosisi moja. Na siku ya leo, wapendwa watakatifu wa Bwana, KKKT Dayosisi ya Konde ilifanya mkutano mkuu maalum katika jengo la kanisa la Usharika Uyole tarehe 22 mwezi Machi mwaka 2022.
Pamoja na kujadili mambo mengine yahusuyo mustakabali wa Dayosisi ya Konde, mkutano mkuu huo maalum ulijadili utumishi wa Askofu Edward Johnson Mwaikali na kumuona kuwa amepoteza sifa za kuendelea na wajibu wa kuwa askofu na mkuu wa KKKT Dayosisi ya Konde. Na kwa sababu hiyo mkutano mkuu ulipiga kura ya kutokuwa na imani na askofu patano mkutano mkuu Dayosisi ya Konde 2022 kifungu cha 4, na hivyo kutakiwa arudishe vifaa vyote vya uaskofu vikiwemo vifaa vitatu vya uaskofu ambavyo ni fimbo ya kichungaji, msalaba na pete, ili vifaa hivyo viweze kutumiwa na askofu aliyechaguliwa badala yake. Vifaa vitatu hivyo pamoja na kiti cha uaskofu na mavazi havijarudishwa kwa katibu mkuu wa dayosisi hadi hii leo, pamoja na kwamba mkuu wa kanisa alimwandikia barua ya kumtaka arudishe vifaa hivyo, maana mkuu wa kanisa ndiye aliyemuingiza kazini. Kwa muktadha huu, ninakwenda kufanya maombi kwa Mungu ili atangue wakfu na mbaraka wa uaskofu aliyoupata Askofu Edward Johnson Mwaikali tarehe 18 mwezi wa kwanza 2018. Tutulie na kuomba. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, maandiko matakatifu yananukuu maneno aliyosema Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo katika Injili kama ilivyoandikwa na mwinjilisti Mathayo, akisema, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utufungue wana Dayosisi ya Konde kutoka kifungo cha dhamiri zinazotusuta kwa makosa tuliyoyafanya dhidi yako tulipofanya uchaguzi wa kumpata kiongozi wa kuiongoza KKKT Dayosisi ya Konde mwaka wa 2017. Tunakiri kuwa tulifanya uchaguzi ule na tukamchagua Mchungaji Edward Johnson Mwaikali kwa kufuata matamanio yetu wenyewe. Tunakiri kuwa tulifanya kampeni ya kibinadamu badala ya kufanya kampeni ya kukuomba wewe. Tunakiri kuwa tulinunuliwa na tulikubali kununulika ili kumchagua mtu badala ya kusikiliza wewe ukitupa mtu uliyemchagua wewe. Mungu, uliruhusu hayo yote yatokee ili wanadayosisi ya Konde tupate kujifunza. Matokeo ya uchaguzi wetu ule, ndani ya kipindi kifupi dayosisi imepasuka vipande vipande. Dayosisi imepoteza mwelekeo kwa kutokuwa na nguvu ya umoja na uchaji ambavyo ndio msingi wa utume wa kanisa. Dayosisi imejikuta ikijaa fitina, husuda, magomvi, ubaguzi, kuchukiana, kusingiziana, kusengenyana na kusemeana uongo wa kila namna. Badala ya dayosisi kufanya kazi yake ya kiutume, viongozi wake wamekuwa wakishinda mahakamani wakilishtaki kanisa lako. Kwa sababu hizo, dayosisi imepoteza kondoo wengi, maana ushuhuda wa Kikristo umekosekana kabisa.
Ni kweli Mungu wetu, kupitia yaliyojitokeza chini ya uongozi wa Askofu Edward Johnson Mwaikali tumejifunza. Ni kweli Mungu umetufundisha. Tumejifunza Baba wa Kanisa kuangalia kwa upya jinsi ya kuwapata watumishi wa kuliongoza kundi lako shambani mwako. Yatosha sasa Mungu wetu. Yatosha Baba uliyejaa misamaha. Yatosha Mungu mwenye huruma nyingi. Tunakuomba sana utusamehe. Utusamehe wanao kwa haya tuliyoyatenda, na tunakuomba ugairi kutuacha peke yetu Baba. Tunakuomba utuunganishe tena, tupate kutembea pamoja na wewe na tupate kutembea pamoja sisi kwa sisi. Tunakusihi Mungu wetu, linusuru kanisa, inusuru diocese, tufinyange kwa upya, tutengeneze Baba, ushuhuda wa diocese upate kurudi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunayekumbuka kulishukia kanisa lako leo na kumshukia hata mtumishi uliyetupa atakayekwenda kuwekwa wakfu leo ili awe askofu, atakayelikusanya kundi lako akilichunga na kulilisha. Ewe Mungu wangu uliye mtakatifu, siku hii ya 5 Juni mwaka wa 2022 nasogea mbele zako kwa moyo wa unyenyekevu nikikuomba utangue sasa wakfu na baraka alivyopewa Mchungaji Edward Johnson Mwaikale alipowekewa mikono na wazee tarehe ya 18 mwezi wa kwanza mwaka wa 2018 alipofanyika kuwa askofu wa kuchunga kulisha kundi lako. Bwana, ninakuomba utangue. Mungu, ninakuomba utengue sasa. Bwana Mungu, ninakuomba utangue sasa. Amen. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kwa njia ya kanisa lake, mimi Askofu Israel Peter Mwakyolile niliyemweka wakfu Mchungaji Daktari Johnson Mwaikale kuwa askofu, natamka leo siku ya Bwana ya 5 ya mwezi wa Juni mwaka wa 2022 mbele zake Mungu anayetuona na kutusikiliza na mbele za umati wa watakatifu waliokusanyika hapa leo kushuhudia yanayofanyika kuwa Mchungaji Edward Johnson Mwaikale in absentia sio askofu tena wa KKKT Dayosisi ya Konde na kanisa lote pia. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Katibu Mkuu, ninakuomba hati namba 1 uisome.
Hati ya kuwekwa wakfu kwa askofu mteule Mchungaji Geoffrey Samuel Mwakihaba. Hati namba 1 ya Juni 2022. Mheshimiwa Askofu Daktari Israel Mwakyolile wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde, kwa niaba ya mkutano mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde, kwa niaba ya KKKT, kwa niaba ya Wakristo 120,000 wa dayosisi hii, namleta mbele yako askofu mteule Mchungaji Geoffrey Samuel Mwakihaba Ili umweke wakfu kuwa askofu. Askofu mteule Mchungaji Geoffrey Samuel Mwakihaba alichaguliwa na mkutano mkuu maalum wa KKKT Dayosisi ya Konde uliofanyika katika usharika wa Uyole, Mbeya Jiji tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2022. Askofu mteule Mchungaji Geoffrey Samuel Mwakihaba alichaguliwa ili kuleta nafasi ili kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na askofu aliyeondolewa madarakani na mkutano mkuu maalum wa tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2022. Askofu Daktari Edward Johnson Mwaikali baada ya kuiongoza dayosisi hii kwa muda wa miaka 4. Baba Askofu Daktari Israel Peter Mwakyolile, ninakuomba sasa utimize wajibu huu wa kikatiba ili umweke wakfu askofu mteule wa awamu ya 5 Mchungaji Geoffrey Samuel Mwakihaba awe askofu wa uaskofu wa mfuatano wa kihistoria wa kimitume. Leo tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022, siku ya Bwana ya kukumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu, yaani Pentekoste, katika kanisa kuu la KKKT Dayosisi ya Konde, usharika wa Tukuyu. Asante.
Mheshimiwa Baba Askofu Daktari Israel Peter Mwakyolile, namleta kwako Askofu mteule Mchungaji.
Neema ikae na nyote na amani itokao kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Wapendwa, tumekusanyika hapa mbele ya Mungu na mbele ya washirika hawa kwa ajili ya kumweka wakfu mpendwa wetu Mchungaji Geoffrey Samuel Mwakihaba ambaye ameitwa na Mungu kuwa askofu katika kanisa kupitia KKKT Dayosisi ya Konde. Tutulie tuombe. Ee Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umetuita na unatutuma kila siku tenda kazi shambani mwako. Tunakuomba Mungu wetu wa utatu ujihudhurishe sasa tunapoitenda huduma hii takatifu ya kumweka wakfu askofu Mchungaji Geoffrey Samuel Mwakihaba ili awe askofu ndani ya kanisa lako. Tujaze na nguvu ya Roho wako Mtakatifu ili huduma hii ifanyike sawasawa na mapenzi yako. Amen. Askofu mteule Mchungaji Geoffrey Samuel Mwakihaba, umesimama leo hii mbele ya Mungu na mbele ya mashahidi walioshiriki ibada hii ili uwekwe wakfu kwa huduma ya uaskofu kama ambavyo Mungu amekuita kwa ajili ya kundi lake. Kwa kusudi la wito huu, sasa usikie neno la Mungu linavyosema na kufundisha kuhusu huduma hii ya uaskofu katika kanisa lake.
Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amina.
Wakumbushe mambo haya ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali uharibu wasikiao. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, akitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Amen.
Kabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya. Amen.
Basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli.
Na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amen.
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karibia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu wa makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako.
Askofu mteule Mchungaji Geoffrey Samuel Mwakihaba, vaa pete hii, alama ya wewe kuweka mahusiano ya kudumu na Mungu wako aliyekuita na anayekutuma kwenye huduma hii ya kiaskofu. Pete hii kukumbushe kuwa mwaminifu na mtiifu kwa Mungu wako wakati wote. Enenda zako ukawe hivyo ulivyoambiwa. Amen. Askofu mteule Geoffrey Samuel Mwakihaba, vaa msalaba huu upate kuwa shahidi wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo popote utakapokuwa. Msalaba huu kukumbushe kusudi la Mungu kwetu si wanadamu kuwa Mungu ni ukombozi wetu kupitia mwana wake wa pekee Yesu Kristo aliyesulubiwa msalabani. Mungu ni pendo. Enenda zako ukabebe msalaba na kuwa barua ya Kristo popote utakapokuwa. Amen.
Askofu mteule Mchungaji Geoffrey Samuel Mwakihaba, vaa joho hili ambalo ni alama ya upana wa kanisa la Kristo ulimwenguni. Enenda zako kwa hifadhi umoja wa kanisa mahali popote utakapohudumu kama askofu. Amen.
Askofu mteule Mchungaji Geoffrey Samuel Mwakihaba, vaa kofia hii na uangavu wa utakatifu ung'ae ndani yako, ili utakapoonekana kama mkuu wa wachungaji ustahili kuipokea taji ya utukufu isiyooza kamwe. Enenda zako ukaangaze. Askofu mteule Mchungaji Geoffrey Samuel Mwakihaba, pokea Biblia hii uweze kuendeleza mapokeo ya kulihubiri na kulifundisha neno yasiyo katika tuliyopokea katika kutoka kwa Bwana kanisa kupitia mitume wake.
Tuliowapokea
Neno hili liwe dira ya maisha, mafundisho yako, na lifanyike upanga wa Roho kulinda huduma unayokabidhiwa leo. Nenda zako ukalisome, kulitafakari na kulihubiri na kulifundisha kwa watu wote.
wote. Amen.
Amen.
Mamlaka niliyopewa na Mungu kwa njia ya kanisa, ninakukabidhi wewe Mchungaji Geoffrey Samuel Mwakihaba huduma ya uaskofu wa kanisa lake Mungu leo siku ya Bwana ya 5 ya mwezi wa 6 mwaka wa 2022, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Mungu wetu Yesu Kristo, umjalie mtumishi wako Askofu Geoffrey Samuel Mwakihaba Roho wako Mtakatifu atokaye mbinguni ili atumike sawasawa na neno lako. Amen. Sasa mimina moyo wako kwa Bwana ili ombewe nguvu za Roho Mtakatifu. Amen.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanatimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na maovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Askofu Geoffrey Samuel Mwakihaba, na kukabidhi fimbo hii kwa jina la Mungu wa Utatu. Fimbo hii ni alama ya mchungaji mwema anayelichunga na kulilisha kundi lake kwa upendo na kwa moyo wa kiasi na kuutoa uhai wake kwa ajili. Wapendwa wa Kristo, sasa ninatangaza rasmi kuwa Dayosisi ya Konde ina askofu mmoja tu, naye ni Askofu Geoffrey Samuel Mwakihaba, na kwa maana hiyo atakuwa ni miongoni mwa maaskofu wa kanisa la Kiinjili Kilutheri Tanzania na ulimwenguni, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wimbo kutoka, naomba Wakristo tukae. Wimbo kutoka kwaya ya Wangwa, kwaya
Kwaya ya Wangwa fungu la pili tayari imeisha.
Je, uko tayari sasa kupokea wajibu huu wa kuiongoza KKKT Dayosisi ya Konde na kutimiza kwa heshima na uaminifu wajibu wako kama ulivyoonyeshwa kwenye katiba ya dayosisi?
Niko tayari kupokea wajibu huu na ninaomba Mungu anisaidie ili niweze kutimiza sawasawa na mapenzi yake.
Waliokutangulia watumishi ambao ni wachungaji na wasio wachungaji na Wakristo wote kwa ujumla, tutawaheshimu watu wote wa Mungu.
Ndivyo nitakavyofanya, ninaomba Mungu anisaidie.
Wapendwa, niwaombe sasa mkimshauri, mkimsaidia na kumwombea ili atimize vema wajibu wake kama askofu na mkuu wa KKKT Dayosisi ya Konde.
Tunaahidi hilo na tuko tayari kushirikiana na kiongozi tunayekabidhiwa kutuongoza. Tunamwomba Mungu atusaidie.
Asanteni, asanteni, mkae. Baba Maaskofu, niombe msimame. Maaskofu wote hata wateule, simameni. Na msaidizi wa askofu mteule, simama. Najua utakula kiapo chako baadaye. Ninawauliza wapendwa ndugu zangu mlio watangulizi katika huduma hii ambao mnaiendea huduma hii, je, mtakuwa tayari kushirikiana kumshauri na kumwombea Askofu Geoffrey Samuel Mwakihaba katika huduma hii anayokabidhiwa ya kuongoza KKKT Dayosisi ya Konde? Kama ndivyo, mjibu ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Asanteni ndugu zangu, naweza kukaa. Baba Askofu, asante.
Tuombe. Tunakushukuru ee Mungu Mwenyezi kwa kutupatia Askofu Geoffrey Samuel Mwakihaba kwa utumishi huu katika shamba lako Katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde, tunakuomba Mungu umjaze hekima, uwezo na nguvu za kutimiza wajibu uliomwitia. Umfundishe na kumjalia roho ya upole na unyenyekevu. Umjalie daima Roho Mtakatifu ili asimame imara na kushinda majaribu yote na kumwokoa kutoka katika kila aina ya uovu. Neno lako ambalo ndilo kweli yako likawe taa na mwanga kwa njia yake. Kwa kuomba umwezeshe kuliongoza kundi lako kwa hekima, ujasiri wote na busara. Umfanye kuwa mjumbe katika kueneza upendo na amani, umoja na utengemano, kwa ushuhuda, kwa maneno na mwenendo wake siku zote. Jina lako lisifiwe na kutukuzwa pote, na kanisa lako la ulimwenguni pote liendelee kustawi. Amina.
Tunawaombea wachungaji walioorodheshwa kwenye kiambata namba 4 kilichomo ndani ya kitabu hiki cha ibada na watumishi wengine wote wa KKKT Dayosisi ya Konde, wasaidie katika huduma ya kueneza neno lako takatifu, huku wakiichunga na kulilisha vema kundi lako kwa roho ya upendo, ushirikiano na mshikamano, pamoja na kiongozi wao Askofu Geoffrey Samuel Mwakihaba. Na waombea wajumbe wa halmashauri kuu ya KKKT Dayosisi ya Konde wawe chombo cha baraka katika dayosisi hii ili kufanya maamuzi ya haki na busara wakiongozwa na neno lako. Na waombea washarika wote wa KKKT Dayosisi ya Konde ili kwa nguvu ya Roho Mtakatifu waweze kushirikiana kwa upendo na kiongozi wao Askofu Geoffrey Samuel Mwakihaba ili kwa utume ule wa ukuhani wa wote waaminio waweze kuitenda kazi ya Bwana na kuzaa matunda ya heri kulingana na vipawa na karama nyingi za rohoni ulizowajalia kila mmoja kwa jinsi upendavyo. Mwisho wa yote, kanisa lako lipate kukua na kustawi, ufalme wako upate kuenea popote duniani. Amen.
Mpendwa Askofu Geoffrey Samuel Mwakihaba, umeitwa na Mungu kuiongoza dayosisi hii ya na kwa njia ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ninakusimika leo tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka wa Bwana wa 2022 kuwa mkuu wa KKKT Dayosisi ya Konde. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana akubariki. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Geoffrey Mwakihaba, sasa ninakutangaza mbele ya Mungu Na mbele ya washirika hawa kwamba kuanzia leo siku ya Bwana ya tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka wa 2022 kwamba wewe Askofu Geoffrey Samuel Mwakihaba umekuwa mkuu wa KKKT Dayosisi ya Konde, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nami kwa mamlaka niliyopewa na Bwana wetu Yesu Kristo, sasa ninakukalisha katika kiti hiki cha uaskofu na ukikalie sasa. Askofu Geoffrey Mwakihaba, wewe ndiye msemaji mkuu wa dayosisi, msimamizi wa mafundisho ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na msemaji wa watu kwa serikali, kwa wema na unyenyekevu ukashughulikie mashauri yote ya wanadayosisi ya Konde na wote watakaokuja kutaka neno la hekima kutoka kwako, kutaka neno la faraja kutoka kwako. Tunaomba Bwana wa utume wetu, yeye Yesu Kristo, awe pamoja nawe katika utumishi huu. Amani iwe nawe. Amen.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.